Kuna kitu kinachoitwa Wakristo wengi hawajui, na nikwambie ndugu mtangazaji pia na wengine waelewe. Shetani pia anapokuja kwako yule, nimekuelekeza sababu ya kwanza ni ile hati ya mashtaka, ni njia wanayosababisha hata kwa wewe uliookoka kuingia na kukuharibia maisha. Nipata wanakuharibia kwa sababu ya ile hati ya mashtaka. Njia nyingine wanayotumia, wanaangalia kizazi chako, wanapitia kizazi chako. Kwa maana, kwa mfano kwenye ukoo wako wewe, kabla hujaokoka au vyovyote vile, mwanzilishi wa ukoo wako alishawahi kufanya agano na kuzimu na mashetani. Sisi huku tunaita mizimu. Kwa maana yake mizimu, kumbuka, mizimu sio watu, mizimu ni mapepo iliyounganishwa na ukoo na kukabidhiwa iwe ni mali yao. Kwa hiyo wanaingia ndani. Kwa mfano, kuna wanamtumia aina ya jini moja anaitwa mkule au mainalimoto au ni makundi ya majini. Nikurudishe pia nako kwenye majini. Unaposikia majini sharifu, manake sio mmoja, yani ni kikosi cha watu, yani ni kama unavyosema JKT, kama unavyosema JWTZ. Kwa hiyo ni kikosi cha jeshi la kishetani, lakini ni cha majini. Unavyosikia Maimuna, yani sio mmoja, japo yeye kama ndio kiongozi, lakini ni timu ya mamilioni ya hizo roho. Mnipata? Kwa maana yake sasa, na zenyewe kila moja ina kazi yake. Yes, ina kazi yake. Kwa mfano kama vile Maimuna kazi yao ni masuala ya wamama kuchukua damu za hedhi na vipi. Ndio unakuta kuna fujo nyingi watu apate damu ya hedhi. Kuna vitu vingi kupitia huko elimu ya majini. Kwa maana hiyo sasa huko nyuma sasa mmoja kati ya kiongozi wa familia alishafanya agano na hayo majini na kukabidhi kusema sisi, yani anasema hivi kwa mfano kwenye ibada zao kwamba mimi na watoto wangu na ukoo wetu na kizazi chetu kitakutumikia wewe na kushika imani zako. Ndo hizo ambazo huko sinaita miiko, kwamba usifanye hivi, usikae mlangoni, usitwange sijui nini usiku, usiseme nini chumvi, sema mkubwa juu. Kwa hiyo zile manake ni miiko ambayo wanapewa hizo sasa, ambao ili kulishikilia nini agano. Kwa maana hiyo anasema sisi tunakupa kizazi chetu, yani wewe ndio uwe Mungu wetu, lengo utuhudumie na utulinde. Na wanasema na yoyote asiyefuata imani yako umpatilize adhabu ya kaburi, manake ya kufa. Kwa manake ile, manake kwa agano hilo majini lile ambalo lililopewa kwa kama mikula inakuwa na haki ya kumiliki kizazi au ukoo huo kiagano, manake yani wanakuwa na haki. Mnipata? Kwa maana hiyo sasa wewe unapookoka manake ni kama unahasi mila ile. Sasa unapoasi zile roho zinatambua wewe ni mali yao, kwa hiyo zinakufuatilia. Kwa hiyo zinakufuatilia, lengo nini? Urudi. Wanapokuja wanakuona roho yako imeokoka, kama nilivyoongea vile, hawagusi roho, maana yake wanapiga hivi vitu ulivyokuwa navyo, lengo kuona Yesu hana kazi na wewe. Sisi huku tunachokikosea jambo moja, mtumishi wa Mungu, tunaona mtu akiokoka, yani ile kitabu cha Wakorintho nadhani wa pili sura ya 5 mstari wa 17 kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Sasa ehe, kwa maana yake tunategemea lile, kumbe si, yani tumelitafsiri vibaya, kwa sababu kuna kitu si niseme ni mchakato unaokufanya kuwa kiumbe kipya. Kuna kitu kisema ya kale yamepita. Sasa je, hayo ya kale yamepita kweli? Eh? Yamepita? Sasa hayo ya kale bado. Kwa maana yake ni kwamba sasa, maana yake hii ndio njia ya pili naieleza, wanapitia kupita nini sasa? Yale maagano ya vizazi. Kwa maana yake yanakuwa na uhalali ya kuja. Kwa hiyo utakuja kuona Mkristo anatumika maagano haya, yani yupo ya Yesu na yupo lile la ukoo lile maana yake analo. Sasa huyu mtu ndo hapo sasa asiposaidika, maana yake sasa atakuwa ameokoka lakini maisha mabovu. Kwa sababu gani? Zile roho zile sasa, na bahati mbaya sasa itokee moja, na tunafahamu sisi kwenye ukoo wetu kila mwisho wa mwaka wanakwenda kule, kwa hiyo wanaliwisha agano, Wakiliuisha agano, lile agano linapata nguvu kwa kupitia pombe, wanapika chakula, vitu kadha wa kadha. Ile manake wanaliuisha agano. Wanavyoliuisha agano lile, kwa maana hiyo watu sasa zile roho zinaamka sasa, zinaamka kufanya vitu viwili. Namba moja, kuwapigania wale watu wa kizazi kile. Kuwapigania, yani kuwapigania, yani kwa maana ya sio tu wabaki kwenye imani, yani kama kuna mchawi, kuna nani amewaumiza, zile roho zinakwenda kupiga zile uchawi wengine ule kule. Mmenipata? Jambo la pili linalofanya wale watu wote wa kizazi kile, yani zinawarudisha. Mmenipata? Yani zinawarudisha kwenye imani. Kwa hiyo hata kama ukiwa wapi utapata wazo, hebu niende nyumbani nifanye hivi. Ukienda nyumbani kama wake babu anafanya hivi na hivi, au utaota kwa ndoto, utasikia si babu ananiambia si nikapike pombe ya nini na nini. Hizo maana yake ni zile roho, maana yake zimehamishwa, zimepewa kazi, agizo za ukom, ile generation ile yote, hakikisha kwamba inarudi. Mnipata? Sasa wewe kama huja, okay, niongee kwa Yesu sasa. Huku kwa Yesu ni vile vile sema tunashindwa kuelewa. Ukisha kuokoka, roho imeokoka sasa. Tumeona kuna siku huwa anauliza mtumishi kwenye ile wa Marko ile 16:16 inasema Yesu anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Jiulize swali. Mtu anaokoka wapi? Anaokoka kwenye kuamini, kwenye kubatizwa, kwenye kuokoka. Anaokoka wapi mtu pale? Kwa maana hiyo ni kwamba mtu anapoongozwa sala ya toba, mnipata mtumishi, niongee hii sasa baada ya Mungu kunifundisha. Mtu anapoongozwa sala ya toba, kinachofanyika pale ni kwa damu ya Yesu Mungu anakupa uhalali wa kukiendea kiti cha rehema cha Mungu. Unasamehewa dhambi. Kwa hiyo ule ni msamaha wa dhambi unaokupa haki ya Biblia inasema tunapata ujasiri wa kukiendea kiti cha nini? Ehe. Kwa ile inakupa uhalali wa kuendea. Kwa hiyo utakapokwenda kwa Mungu ndo ongea unasemaje? Na ndio maana tunatakiwa tutoe fungu la kumi, kwa sababu hasa kama ya kale yameisha, mbona unaomba? Kabla kwa lazima uombe. Kwa nini? Unaona kuna vitu ambavyo lazima wewe kama wewe uvifanye ili viumbe uhalali Mungu au Yesu kukuhudumia. Usipovifanya vinasimama. Mnipata? Ndio maana tunatoa fungu la kumi, tunampa uhalali wa Mungu kumiliki mali. Sio kwamba nikiokoka ndio vitu vyote vinaisha. Hapana, kuna vitu ambavyo kama aliyeokoka anatakiwa avifanye. Sasa utakapoenda kule kwa Yesu ndo unaongea sasa. Baba, kwa mfano kwenye unasoma kwenye kile kitabu cha Ezekiel sura ya 16. Baada ya wana wa Israeli kuwa utumwani Babeli, Ezekiel anaomba Mungu, nini sababu? Mbona sisi ni watu wako, ni watumishi wako, ni nini na nini na nini? Mbona tunapata mabaya haya? Mungu ndo anamueleza kwenye sura ya 16 kwamba changamoto wewe Yerusalemu, asili yako wewe ni Mkanaani, babako wewe ni Mkanaani, mamako wewe ni Mwamori. Sasa hizi manake ni imani kabla ambazo ile kabla ya Yerusalemu ilikuwa ni Kanaani au Mwamori, ambao walikuwa wanatoa sadaka na watoto wao kwenye ibada zao, wanatoa kafara. Kwa hiyo manake eneo lile na wale watu wa pale liko chini ya miungu. Unapokuja wewe na wokovu wako, nje tu ya kuokoka lazima uvunje lile agano. Ndio maana anasema ulipokuja wewe sasa ukukata kitovu, yaani kujitenganisha na hizo roho zilizopo kwa damu ya Yesu. Anasema wala jela lako alikopakwa damu. Sasa kule ni damu, sisi huku damu ya Yesu. Kwa maana yake ni kwamba na kueleza mambo mengi kule nini kule chini kule. Kwa maana ndio maana anamwambia madhara haya yote haya yamewapata kwa sababu ya zile roho zimeinuka, zimewaletea ushawishi wa dhambi. Na ule ushawishi wa dhambi, mlipofanya dhambi mkanaswa katika mitego ile. Kwa hiyo roho zikawapiga, na mimi Mungu sina haki ya kuwatetea. Nebukadnezar anainuka na kuwapiga. Dawa nini? Tubu kama kawaida, ili umpe uhalali Mungu sasa wa kukutetea tena. Kwa hiyo hapa sasa kwenye maagano hapa ndipo ambapo watu wengi hawajafahamu. Kwa hiyo kwenye nafsi pale, kwa maana hiyo kwenye nafsi pale kuna vitu ambavyo vyenyewe vina yani vina kuharibu. Na ndio maana mimi pia Mungu amenisaidia kuwasaidia wengi.
Ehe, moja kati ya jambo ambalo nimelikuta pia kwenye Ukristo, unakuja kuona mtu anaokoka, alikuwa kule kwenye imani zake za kishirikina, yani niseme sijui mwenye hela au tajiri fulani hivi, ana mali zake lakini kazipata kupitia kule. Akiokoka, sio kama ushakushuhudia, baada ya muda fulani unakuja kuona zile mali zinafanyaje, zinapotea. Sisi huku tunajipa imani kwamba zile mali ni za shetani, kachukua mali zake. Mimi huwa ni maarifa tu, yani hapa kukosa maarifa. Mimi naulizaga hivi, mbona kama ni shetani hajamchukua yule mke kama ni mwanaume? Kwa sababu na yule mke si alimuoa kule kule duniani. Sasa mbona hajamchukua? Umetafakari hapa kwamba kwa sababu vitu vyote ikiwemo na mke kampata kule kule duniani. Sasa kwa nini shetani yule amechukua mali tu, mbona kaacha? Sasa kinachofanyika ni hizo roho sasa hizi za kimaagano, kwa sababu zile manake hujafanya nazo agano, hujazipeleka madhabahuni kwa Yesu na kuzifanyia agano ili Mungu awe na uhalali wa kuzilinda. Kwa hiyo zile roho zinainuka zinapiga leo kukushawishi urudi umuone Yesu hana msaada. Lakini yule yule ukimsaidia akavunja maagano yale na kumilikisha Yesu mali zake na kila kitu chake, hakuna kitu kama hichi, hakuna kitu, anaileta tu safi. Ndio nasema hii, mimi kwa neema za Mungu nimesaidia watu wengi, nimewasaidia wengi wanaokoka, ninaomba nao kuvunja maagano yale ya kale na anaishi maisha safi. Na nikuletee tena kitu kingine, mtumishi wa Mungu. Unakuja kumwona mtu kaokoka, lakini baada ya kuokoka anapata tabu, yani uokovu kwake unakuwa ni mzito. Anapata tabu sana kwenye mambo ya kiroho, kwenye kuomba shida, yani anakuwa mzito, kusoma neno shida, kuzuia ibadani shida, yani kutumika hivyo kwenye kujitoa inakuwa nini? Ni yale yale maroho. Jambo jingine ambalo linakuwa shida sasa ni nini? Sasa unamkuta mtu kaokoka. Tukisoma kwenye Biblia kuna ahadi nyingi za Mungu ambazo Mungu ameahidi kwa watu wake. Jiulize, je, zile ahadi na kwa maana zile za baraka zipo dhahiri kwenye maisha ya Wakristo wengi? Unakuja kuona hakuna. Kwa nini sasa wakati huyu ni wa Yesu? Ni vile vile kwamba vile vitu vile ni vipo kiagano. Umenipata? Yaani Mungu wetu sisi ni Mungu wa kimaagano. Kwa hiyo anashirikiana na watu kimaagano. Na yeye anakumbuka kwenye Isaya 55 anasema anakumbuka neno lake, anatazama neno lake ili apate kutimiza lile neno, maana ni agano. Kwa hiyo lazima arudi. Je, mimi nina miadi na wewe, tumeahidiana kipi? Tumekubaliana kipi? Anajua wewe umeahidiana na Yesu habari ya kwenda mbinguni tu. Kwa hiyo anatimiza habari ya kwenda mbinguni. Hamjaahidiana uwe tajiri. Hamjafunga agano na Mungu. Kwa hiyo manake kuna vitu hivyo sasa ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo unakuja kuona Yesu anabaki peke yake, anakusaidia tu kwenda mbinguni. Alafu kwenye maisha ya kawaida haya unatabika. Mtu anafunga na kuomba, sio kuomba kubaya, lakini sasa kwa namna gani? Maarifa sasa. Unafunga kwa sababu kufunga maana ni kwenda kwenye kiti cha rehema cha Mungu. Unataka nini? Sasa kumbuka, unayemwendea ni Mungu wa maagano. Kwa hiyo lazima yeye mwenye Mungu anajihusisha na watu wake kimaagano, na hafanyi lolote nje ya agano. Na ndio maana kwenye Mwanzo sura ya 6 kulikuwa na upinde pale wa mvua, akiweka agano na Nuhu pale na wanadamu wote na vizazi vyote, kuonyesha kwamba sitanyesha mvua gharika kama hii. Na roho ipo ya kimadhabahu inayesimamia automatically. Kwa hiyo mvua ikinyesha kubwa tu, roho inasema weka ishara, si nini, dalili ile. Kwa hiyo wanadamu tukiona vile tujue Mungu ni Mungu wa maagano, tujipe amani kwamba hii mvua itakuja kuwa kubwa. Sasa wewe unataka Mungu akutajirisha kwa agano lipi? Kwa hiyo unakuja kuona kunakuwa na shida sasa, na hiyo sasa mtumishi, hadi kwenye huduma zetu unakuta kuta samani sana, lakini wachungaji wengi sasa shida nini? Ndio hayo hayo kwamba yale yale maagano, kwamba utakuja kuona kwa mfano niongee dalili mojawapo za kimaagano, hasa kwa mfano la ukoo, maana maagano yako 7.